Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mnaendeleaje? Kila siku unapoamka unajihisi uko mahali pazuri. Unajiona tu uko na kitu cha kukula hata kama ni kidogo tu. Unajiona uko na mahali pa kuwekelea kichwa kwa nyumba yako ambayo umejenga. Unajihisi kama unaweza kununua chochote unachotaka. Mshukuru Mungu. Kuna watu wako pale nje wanahangaika. Wanashindwa watatoa wapi na chakula hata kidogo ya kukula. Wanashindwa watatoa hata mavazi wapi. Ukiwaangalia kwa picha zao, unaona wamevaa vazi moja. Ukiwatizama, unashindwa wataishi vipi. Ukiwatizama, wanakosa hata chakula cha kukula. Wewe hapo Mungu amekubariki, ukitaka kubadilisha nguo unabadilisha. Sio kupenda kwao. Wanatamani kuwa na Mungu na kuona mahali, wakiwa wanatamani kuona wakiishi mahali panapofaa. Wanatamani kuona wanapendeza, wanatamani kuona wanakula, lakini uwezo hata wa kutafuta chakula hawana. Kila wakati unapoamka, mshukuru Mungu, kwa sababu huwezi jua kesho yako itakuwaje. Usitamani kutupa chakula, kuna mtu pale nje hajala. Anatafuta hata hicho chakula kidogo tu aonje ili aweze kusikia at least. Lakini unapokuwa na nafasi kama hiyo, unamsahau Mungu. Mkumbuke Mungu kwa sababu si eti wewe ni special kuliko hao watu. Ila ni neema tu ya Mungu amekufanya uwe jinsi ulivyo. Muwe na wakati mwema, nawapenda sana watu wangu.